Tumesikia kuna mtu anaita maandamano kesho. Na mimi Bwana President nimekuwa kwa hiyo committee ya Justice and Legal Affairs kule bunge, unajua tunashikilia serikali yako. Manake ndio maana tulipewa hizi viti na wananchi na tukapitisha amendment ya IEBC. Na tunajua kwamba hiyo amendment ya IEBC Act sio serikali yako ama wewe ulisukuma. Kulikuwa na kesi kotini, petition number E364 ya 2020, na koti ikafanya mapendekezo eti kufanyiwa hizo changes, na sisi tukafanya utafiti wetu kama Justice and Legal Affairs pale bunge ikapitisha, na sasa ikasukumwa Senate. Niseme ya kwamba huyo mtu alianza maandamano kabla hata sijazaliwa. Nimwambie ya kwamba tunataka tubadilishe. Manake tunasema ya kwamba change is inevitable. Hatuwezi kuendelea hivyo jamani. Mimi sijazaliwa, mtu ameanza maandamano, nimezaliwa, mimi niko bunge, mtu bado anaita maandamano. Tunataka maendeleo Kenya yetu. And I want to assure you, Mr. President and the Deputy, we are here to support you and to back you as a people of Kirinyaga County. Na sisi mimi nasema hapa, toka mara merodhi toikareire njege. And by that I mean that nothing scares the people of Kirinyaga County. If they decide it's you and they back you, they will go to the very end of this earth. Watu wa Kirinyaga nawapenda sana.